Yatunze.
Ni kweli kabisa, mtembea bure si sawa na mkaa bure. Jumanne ya tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2024, nikiwa jijini Mwanza katika maeneo yanayomilikiwa na Gereza Kuu Butimba ya kando kando ya Ziwa Victoria, macho yangu yalistaajabishwa mno na mandhari nzuri ambayo kimsingi ukiwa maeneo hayo unaweza kuhisi au kufikiri uko katika fukwe kubwa za bahari zilizoandaliwa kwa viwango vya juu huko ughaibuni. Kumbe ni kando kando ya ziwa tu. Ni dhahiri uwepo wake ni kazi ya mikono ya binadamu wenye ubunifu ndani yao katika kudodosa dodosa ili kupata mbili tatu za namna ambavyo mandhari hii ali maarufu Stress Free Beach iliandaliwa tangu mwanzo hadi kufikia hapa ilipo. Nilibahatika kufanya mahojiano na msimamizi wake mkuu wa eneo hilo, na haya ndiyo mahojiano yenyewe.
Mkaguzi msaidizi Salvatore ndio msimamizi mkuu wa Stress Free Beach ambayo iko eneo la Butimba, mkoa wa Mwanza, iko chini ya magereza mkoa. Nimeanzishwa 2022, ndio mkuu wa magereza mkoa Afande Justin Kaziulaya alitoa wazo. Mwanzo hapa ilikuwa ni majaruba, lakini baada ya kupata hilo wazo akakaa na viongozi wake wanaomsaidia kamua kutengeneza hii sehemu kwa sababu ni eneo lililoonekana linaweza likawa zuri kwa ajili ya beach. Ndio 2022 wazo likaanza Oktoba. Tokea hapo tukaanza kwenda taratibu taratibu, tukapata wadau wakatusaidia. Mkuu wa magereza mkoa kwa maelekezo yake, tukawa kila siku tunatoka stage moja tunaenda nyingine, mwisho wake ndio unaiona Stress Free Beach tunayoiongelea leo. Hapa kinachopatikana chakula pale ukiwa unaingia mwanzoni, kuna jiko kwa ajili ya chakula, vyakula vya aina zote vinapatikana. Tuna kaunta yetu, vinywaji aina zote zinapatikana. Kuna huduma tena ya chakula kingine upande wa pili kwa wale wanaotaka kwenda kuangalia pale wanaangalia. Pia kwenye mlima huu ukiangalia kuna vivutio vingi vya kiutalii. Kuna sehemu moja jumping stone ambayo ukiwa mna jump, picha ikichukuliwa unaonekana kama vile uko juu ya maji. Kuna jiwe mamba na lenyewe liko kule, lilivyokaa vile nature yake utafikiri mmekaa juu ya mamba. Kwa hiyo watu wanapenda kwenda kupiga picha, ni kama utalii wenyewe wa ndani, yani ndio maana halisi ya utalii. Na Afande Justin Kaziulaya ambaye ndio kamanda wa mkoa wa magereza mkoa wa Mwanza ndio anayeendelea kutangaza na kutangaza, na ndio kama kiongozi anayetoa dira kwa ajili ya kuitangaza vizuri Stress Free Beach, na ndio anayetoa maelekezo yote, tunatoka wapi tunaenda wapi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaendelea hapa, nataka baadaye eneo hili litumike kwa ajili ya ukumbi. Kwa hiyo tunategemea kuwa na ukumbi mkubwa. Mara hii tunakuwa na watu wanakuwa na shughuli zao tofauti tofauti, wanakuja hapa beach, wanafanya shughuli zao, wanafanya mikutano yao, wanakula, wanakunywa, wanapata mziki, tuna vyombo vyetu vya mziki pale. Kwa hiyo kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo sasa hivi watu wengi wa Mwanza na nje ya Mwanza wanapenda kuja kukaa hapa Stress Free Beach kwa ajili ya kumaliza shughuli zao, na ni sehemu ambazo kwa kweli kama una stress kwa kweli inaondoka. Na hapa kwenye hivi viwanja vyetu Afande Kaziulaya ameelekeza kuna kiwanja namba 1 ambacho kinaitwa Zero Stress, kuna ambacho ni Free Stress, kuna ile eneo hili tunaloliona hili, kuna mzee mmoja rafiki yake alikuja kumtembelea akamwambia hapa naomba upaite Ntohomakoi. Wasukuma wanaelewa. Alafu kuna sehemu nyingine ile kule upande wa pili inaitwa No Stress. Kwa hiyo ameenda na vigawa sehemu nyingine. Kwa hiyo beach yetu iko hivi. Mimi ndo kama msimamizi tunaendelea na kazi, lakini wahudumu wetu wapo ambao ni raia, tunaendelea kufanya nao kazi, na tuna michezo ya watoto pale mwanzoni. Ukiingia siku za weekend watoto wanakuja wanaburudika, huku wazazi wao wakiwa wanaenjoy na muziki, na wakati mwingine tunakuwa na mpira, kuna sehemu za kuangalizia mpira, kuna sehemu tunatumia projector kubwa ambayo watu wanaangalia vizuri kwa usiku bila shida yoyote na upepo, wanaenjoy. Karibu sana Stress Free Beach ambayo iko chini ya magereza mkoa wa Mwanza, ambayo kiongozi wetu Afande Justin Kaziulaya kwa kweli anatupa support. Sisi wasaidizi wake tunajiona fahari kumsaidia kufanya hii kazi. Nashukuru sana na karibuni sana.
Okay, baadhi ya maeneo ya fukwe watu wanawekeza maeneo ya Kuogelea watoto, watu wazima na kadhalika. Na hapa mko maeneo ya Ziwa Victoria, mmejipangaje kutengeneza hayo maeneo?
Mpaka sasa hivi afande alikuwa ameelekeza, kuna wataalamu ambao ameshaongea nao kwa ajili ya kutengeneza swimming pool. Kwanza tunayo ya watoto ambayo ni artificial, ambayo tunajaza maji watoto wanaogelea wanafurahi. Lakini tulikuwa tuna afande anaelekeza, ameshaleta wataalamu kwa ajili ya kutengeneza swimming pool kwa ajili ya watu wazima, ambayo kidogo inatakiwa iwe sehemu ambapo imejitenga, kwamba watu wazima wakiwa wanaogelea basi iwe mbali na watoto, iwe na mbali na wale watu ambao hawahitaji kwa muda huo kuogelea. Kwa hiyo ndo ameandaa eneo na pia anaendelea kuongea na wataalamu kwa ajili ya kutengeneza sasa swimming pool kwa ajili ya watu wazima, ambayo itakuwa imegawanyika mara mbili. Kuna ambayo itakuwa na maji marefu kidogo na kwingine ambayo itakuwa na maji ya wastani kwa wale ambao hawawezi kuogelea pale watamudu kuogelea. Kwa hiyo ndio iliko kwenye mchakato hilo, nafikiri muda si mrefu litaanza kufanyiwa kazi.
Ndio, haya maeneo kimsingi si tu mtapata watalii wa ndani, lakini pia kuna uwezekano mkubwa mkapata watalii kutoka nje ya nchi. Sasa mmejipangaje katika swala la lugha za nje, mfano Kichina, Kifaransa na Kiingereza?
Hapa kwa upande wa utalii tuna afande ameelekeza, tumepata muunganiko na kisiwa cha Sanane. Kuna watalii wa ndani na wa nje pia, wanaanzia kwenye kisiwa cha Sanane wakitalii, wanapita kwa njia ya maji, wanakuja hapa, tunawapokea, tunaongea nao, na bahati nzuri tuna mtu wa utalii ambaye ni tour guide ambaye kidogo yuko vizuri kwenye lugha, anaweza akaongea lugha zaidi ya mbili tatu za kimataifa. Bado hata sisi tupo wasaidizi wake ambao kwa upande wa Kiswahili na Kiingereza tupo tunamsaidia. Kwa hiyo upande wa watalii, na tarehe 25 baada ya ugeni huu wa Afande Kamishna Jenerali Afande Nyamka kuvalisha nishani, tarehe 25 tuna Royal Tour ambao wale watalii watakuwepo wa ndani na wa nje, wataanzia kisiwa cha Sanane, watapitia kwenye maji, watakuja Stress Free Beach, wataangalia na sisi vivutio tulionayo, watapata chakula, watapata vinywaji, then wataondoka na magari kwa kupita barabara kurudi kwenye hoteli zao. Kwa hiyo kwa hilo tuko vizuri na tunajipanga vizuri, na baada ya muda tutakuwa vizuri zaidi.
Kutokana na Stress Free Beach, unawaambia nini maafisa, askari na watumishi wasio askari wa jeshi la magereza na majeshi mengine pamoja na wananchi kwa ujumla?
Kwa kweli kwa Stress Free Beach tujionee fahari. Kwanza hata kwa watumishi wote ambao ni wa magereza mkoa, wa gereza Butimba, wanapaona hapa kama wenyewe ndio wadau namba moja. Kwa hiyo hata weekend askari ambaye hayuko kazini unamkuta ametulia hapa na familia yake, wana enjoy, wanaondoa stress. Baadaye muda wa kazi wakishamaliza kazi zao wanakuja huku kwa ajili ya mapumziko. Pia hata watumishi raia ambao tunao pale ofisini kwetu, ambao nao tunaungana nao huku siku za weekend, na akiwa huku anakuwa ni mdau, anakuwa mgeni lakini anakuwa ni mdau, bado wanaeleza baadhi ya vitu kwa wageni wanaokuja. Watoto wetu pia ni sehemu, michezo ya watoto ipo, wakija wanaenjoy, wanamaliza weekend yao. Na pia afande anazidi kuelekeza kwamba raia wanapofika maeneo haya kila kitu wanaelezwa, kwa sababu wanapofika hapa sio sehemu ya kazi. Na tukiwa huku, hata tukiwa sehemu ya kazi, sisi tunajichukulia kwamba tuko sehemu ya kazi, lakini tunawatriti wale kama sehemu ya huduma. Kwa hiyo kunakuwa hamna uaskari, hamna nini, tunavyojichanganya nao inakuwa ni kawaida, yani sehemu ambayo ni tulivu na haina masuala ya kazi. Kazini sisi ndo tunakujua kwamba tuko kazini, na wahudumu wetu ni watumishi ambao ni raia. Kwa hiyo huku kila kitu kinaenda vizuri, hakuna uaskari. Kuna mtu mwingine akija huku akikuona na uniform anaweza akafikiri labda ni sehemu ya majukumu ya kazi, lakini hapana, tukiwa huku ni huduma.
Ukiwa meneja, afisa ambaye umeaminiwa na mkuu wa magereza mkoa wa Mwanza Afande Justin Kaziulaya, nini ombi lako kwa kamishna jenerali wa jeshi la magereza Mzee Ramadhani Nyamka?
Kwa kweli afande wetu, kiongozi wetu mkuu wa jeshi, afande CGP, Afande Ramadhani Nyamka, tunamkaribisha kwanza Mwanza, na kwa bahati naye ndo mara ya kwanza anakuja kwenye shughuli hii ya kitaifa na anapata fursa ya kufika yeye hapa. Kwa hiyo tunamkaribisha sana, kwanza akifika ajionee, na baada ya hapo akishajionea Tunaomba tupokee mawazo yake ya kuendelea kujenga. Tunaamini hata sisi tuko hapa, lakini ni kwa niaba yake. Tunategemea tutapata mawazo mazuri na atatuelekeza. Nafikiri maelekezo yake yote tutafanyia kazi, na mwisho wa siku hii Stress Free Beach itaitangaza jeshi letu, si ndani tu bali hata nje ya nchi, kwa sababu mpaka sasa hivi tumeshaanza kupokea wageni kutoka nje ya nchi.
Asante sana.
Asante sana.
Mtaaluma raia wa Ujerumani ndugu Albert Einstein katika enzi za uhai wake aliwahi kusema, namnukuu, ubunifu ni kuona kile ambacho wengine wanakiona na kufikiri ambavyo hakuna yeyote anaweza kufikiri. Mwisho wa kunukuu. Nukuu ya namna hii inatufikirisha kuwa watu wote kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu amewaumba wakiwa na mlango fahamu wa macho wanaweza kuona labda kama kuna changamoto ya uoni. Hata hivyo, si kila mtu anaweza kufikiri katika fikira zitakazoleta matokeo chanya. Uongozi wa magereza mkoa wa Mwanza umekuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri kuliko pelekea ubunifu ambao umeleta mazingira mazuri ya kupunguza kama sio kumaliza kabisa msongo wa mawazo ambalo ni tatizo kubwa katika dunia sasa. Ni dhahiri mandhari ya namna hii inawasaidia sana maafisa, askari na watumishi wasio askari kukaa na kutuliza akili zao maeneo hayo kuliko ambavyo wangeenda kuyasaka maeneo ya mbali. Watumishi hawa wa jeshi wanapokaa karibu na kituo wanachofanyia kazi, si tu inawasaidia kuzihudumia familia zao kwa ukaribu, lakini pia inasaidia kuimarisha ulinzi. Naamini kwa dhati inawezekana kabisa kuna vituo vingine ambavyo mazingira yake ni magumu kiasi kwamba watumishi wamejikatia tamaa katika nafsi zao. Viongozi katika maeneo hayo wakiwa bunifu wanaweza kuyabadilisha mazingira hayo yakawa kivutio. Ni kweli kabisa, si kila kituo au gereza linapakana na mto, ziwa au bahari kama ilivyo gereza kuu Butimba. Lakini viongozi katika maeneo mengine wanaweza kutumia rasilimali kidogo zilizopo kutatua baadhi ya changamoto, ikiwemo kujenga maeneo ya burudani. Mfano, mkuu wa kituo akijenga ukumbi wa kawaida, akaweka runinga kubwa, bonge la mziki, vinywaji mbalimbali, supu ikapatikana, chipsi, mayai, bila kusahau nyama choma. Ni dhahiri kiongozi huyo atakuwa amewasaidia watumishi na familia zao kuja kuburudika katika maeneo hayo. Haya, makazi mengine ya maafisa na askari ukiangalia yanatia huruma, lakini mkuu wa kituo mbali na mahitaji mengine yanayomkabili kutokana na rasilimali kidogo zilizopo, anaweza kama si kujenga nyumba mpya, basi akakarabati zilizopo, hata kubadilisha mabati awamu kwa awamu kama zinavuja, na ikiwezekana kuzipaka chokaa. Sehemu nyingine inawezekana ofisi zinavuja mpaka kutishia kuharibu nyaraka za serikali, huku watumishi wakihangaika na kukosa utulivu kutokana na maji yanayovuja hasa nyakati za masika. Basi kiongozi ajitahidi kutumia rasilimali kidogo zilizopo kukarabati ofisi zilizopo, huku akipambana kupata sapoti kutoka mamlaka ya juu. Nyinyi wakuu wa vituo mliopewa dhamana ya kuongoza, hamna budi kumshukuru Mungu kwa nafasi zenu, kwani mlikuwa maafisa wengi, lakini mkuu wa jeshi akachungulia kwenye kapu lake akaona nyinyi mnaweza kumsaidia kutatua changamoto. Basi onyesheni kuwa mnaweza hata kwa yale ambayo wenzenu waliotangulia kabla yenu walishindwa. Kiongozi, tamani sana kuacha alama ya kitu chochote chema kwa wale unaoongoza, ili hata ukistaafu au ukahamishwa, basi uendelee kukumbukwa. Rais mstaafu wa Marekani ndugu Barack Obama katika hotuba zake alipokuwa madarakani alikuwa anapendelea kusema Yes we can. Nami nahitimisha kwa kusema kwa safu hii nzuri ya wasaidizi wa Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka, kuanzia ngazi ya vituo hadi makao makuu, Jeshi la Magereza, yes we can. Ni mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.
Mazingira yetu, uhai wetu, tuyalinde, tuyatunze. Mazingira yetu,